Makala.
Vipi?
Safi. Bwana Makala, bila shaka miguu hii ilikuwa inakuja nyumbani kwako,
Karibu, ungekaribia.
lakini kwa kuwa tumekutana njiani.
Hata hapa mnaongea, hata hapa mnazungumza tu.
Bwana Makala, afadhali bwana wewe nimekuona, maana kuna jambo kidogo nataka tulizungumze. Nia bwana na mazumuni kabisa ya kutaka kuja nyumbani kwako ni kuhusu mtoto wako Akamujo. Sasa Bwana Makala, unajua mwanao Akamujo amekuwa na kipaji kikubwa sana cha kuchora, lakini cha ajabu Bwana Makala, lakini umekuwa uko nyuma sana katika.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Kuhusu swala ya uchoraji na mwanangu ni vitu viwili ambavyo sitaki na sipendi. Sihitaji mwanangu afanye kazi ya kipuzi, kazi ambayo ina maana. Unaniita nafikiri kuna mambo ya maana unataka kuniambia, nafikiri unaniambia mambo ya muhimu. Mimi ninachohitaji mwanangu asome.
Lakini Bwana Makala, kumbuka mtoto ni
Please, nyamaza. Sihitaji muingilie swala ya education ya mwanangu. Sihitaji kuhusu mwanangu muingilie. Kama mna mambo ya kuongea, kaeni kimya. Mnakaa tu mnaongeongea. Alafu sihitaji ujinga.
Bwana
Tokeni bwana. Mnakaa tu mnaongea kuhusu mwanangu, mnamjua. Uchoraji, uchoraji, uchoraji nao kitu.
Bwana Mponda, Waswahili wanasema kuwa mtoto ni wa kwako akiwa bado tumboni mwako. Akamujo anahitaji sana msaada kutoka kwako na ana kipaji sana, naomba msaidie.